Na vile tu amekuelezea ama vile amekwambia, nasikia tu kubarikiwa, na nikakwambia ibada hii inaweza kuwa Mungu ameitengeneza ya mtu mmoja, inaweza kuwa ameitengeneza ya watu wengi, ndio sasa upate kuwa na nafasi ya kuwa mahali hapa. Amen. Basi nataka kwanza nikaribishe wale ambao wanatupata nchi za mbali na hapa Kenya na hapa tuko katika ukumbi huu ambao tunamwabudu Jehova. Kwa wagonjwa, Bwana atawaponya tu, msife moyo, atakuja na mtainuka tena. Nataka tukaandamane pamoja kwa neno letu leo ambao Bwana anaenda kutupatia leo. Yesu anaongea katika kitabu cha Marko, na kuna jambo hapo moja linaweza likakusaidia, linaweza likakuponya. Kitabu cha Marko Mtakatifu, mlango ni ule wa 4, mstari wa 35 mpaka 41. Na nimepewa ujumbe unasema, kule unaenda njia si salama, enda na Yesu. Ujumbe huu unasema kule unaenda njia si salama, enda na Yesu. Nataka kusoma mstari ule wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Katokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shelti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kawa shwari kuu. Mstari wa 40, kawaambia, mbona mmekuwa na uoga? Mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Sema amen. Kule unaenda njia si salama, enda na Yesu. Ujumbe wetu asubuhi ya leo. Sema amen. Basi Yesu alipokuwa na mitume, safari yao yote ilikuwa sawa, lakini kuna wakati ilifikia akawaambia ya kwamba si masaa yote kutakuwa salama. Nikiwa na nyinyi safari itakuwa sawa, maana hamtakosa chakula, hamtakosa maji, hamtakosa mapasi. Lakini kuna wakati utakuja baada ya mimi kuondoka, safari itakuwa ngumu. Akawaandaa watumishi wa leo, akawaambia bado kule mnapitia njia si salama. Mtu atasafiri na kwa mawazo yake akitarajia kweli kwenye anaenda ataenda vizuri, lakini mambo inatokelezea kabla. Wale hutega watu mitego mibaya wanakunasa.
Kwa njia kiondoka, watu wanambaki na news, wakiambiwa so and so tulikuwa naye asubuhi, lakini sasa hayupo. Aliwaandaa na akawaambia, njia ambayo mnaenda nayo si salama, enda na Yesu, tembea pamoja na mimi. Sema amen. Basi maandiko inasema wakaingia katika bahari moja wakienda ng'ambo ingine ya bahari, na Biblia inasema Yesu na mitume. Lakini kabla safari ianze, kulikuweko na mkutano mkubwa, watu ambao walielezewa habari za Mungu, lakini aliwaelezea akiwa katika mashua mbaharini, maana watu walikuwa ni wengi, wale walikuwa wanahitaji kupona, wale walikuwa wanahitaji kusikia ile neno. Sema amen. Hebu uliza jirani yako, uko tayari? Uko tayari kwenda na Yesu? Maandiko inasema akaambia wanafunzi, tuvuke ng'ambo ile ingine, maana ng'ambo ile ingine ni ng'ambo ya maana sana. Ng'ambo ile ingine iko na uponyaji. Ng'ambo ile ingine kuna kazi yako. Akawaambia tuvuke twende. Lakini wakiwa katika njia, ikatimia maneno ya kwamba safari na njia unayopitia si salama. Dhoruba zikainuka wakiwa katika safari, lakini watumishi hawa mitume hawakuwa na imani ya kutosha. Uliza jirani yako kama uko na imani ya kutosha. Maandiko inasema wakiwa mbaharini katikati, kukatokelezea dhoruba kubwa ambao sasa ilipiga kila chombo na kikawa karibu kuzama ndani ya maji. Basi wakalilia Yesu sana na wakamwambia, si wewe uamuke utusaidie. Maana walikubali kwenda na Yesu, maana njia ile wanapitia si salama. Biblia inasema wakamlilia sana, wakamwambia Bwana, tunaangamia. Akaamuka, na alipoamuka akakemea ule upepo, akakemea dhoruba za kila aina, na bahari ikatulia, upepo ukatulia. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Ai. Ai. Kila roho ambazo zinajiinuanga kwa maisha yako kwa kipindi fulani, Bwana ako na uwezo wa kukemea hizo roho na zitanyamaza na zitatulia. Watu wakaulizana, ni mtu aina gani huyu hata mbali na mtii? Basi leo, asubuhi ya leo, ujue njia ambayo unapitia unahitaji Mungu. Safari yako kule unakokwenda unahitaji Yesu katika safari. Unaweza ukaenda na nguvu za mwanadamu, unaweza ukaenda na nguvu za mwanadamu, lakini uishie kabla haujafikia safari yako mwisho. Maombi ya leo ni ukaombe Mungu na umwambie Jehova, nisaidie, niko kwa merikebu. Akawaambia ingieni hapa kwa mashua hii, na wakaenda na Yesu vile alikuwa. Na Biblia inasema na kwa mbali hiyo kulikuwa na mashua mengine, na hatuambiwi kana kwamba watu waliingia ama hawakuingia, lakini mashua ile ilikuwa na Yesu na mashua mengine wakavuka ng'ambo ile ingine. Sema amen.
Kuna mtu leo Bwana anatafuta maisha yake tu. Kuna mtu Mungu anataka kumtoa kwa kiwango kile hako aupeleke kiwango kingine. Ng'ambo ile ingine ndio tunaongelelea leo. Mtu huyu alikuwa anatoka Jericho. Njia alikuwa anapitia haikuwa salama. Akakutana na wezi wakamkonga, akawa karibu kuiaga dunia. Lakini Msamaria mwema akakuja. Alipokuja akamsaidia. Msamaria mwema ni Yesu Kristo. Sema amen. Msamaria mwema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi mtu huyu akakuja, Msamaria mwema akambeba, akamsaidia, akamwonea huruma sana, akamshika mkono mpaka kupona kwake, na akasema kile mtu huyu atahitaji nitagharamika kwa gharama zangu mwenyewe. Yeye yuko hapa kugharamika kwa sababu ya maisha yako. Ng'ambo ile ingine, kukiwa leo kuna mtu anataka kuvuka ng'ambo hiyo ingine, ni ng'ambo ya amani. Sema amen.
Amen.
Salimia aliye karibu na mwambie ya. Stefano akapita njia, isipokuwa alikuwa anahubiri Injili, japokuwa anahubiri na ni mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema wakamgonga mawe na Stefano akafa. Safari yako inaweza kuwa ni ngumu na kule unaenda huelewi vile kuko. Mungu akana uwezo wa kukusaidia ukimwamini. Basi ng'ambo ile ingine kuna mtu nimekujia leo. Inaweza kuwa ni wewe. Ambia Bwana ikuwe ni mimi leo. Watu hao walikuwa wanangojea mtu wa kuambia tuvuke ng'ambo ile ingine, lakini kama mtu huyu hayuko, walikuwa wamekaa mahali pamoja. Sema amen.
Amen.
Walikuwa kwa maisha ya roundabout. Hawakuwata mtu anaweza kuambia twende ng'ambo ile ingine. Na leo nimekuja kama vile Yesu alikuja kwa mitume, nikwambie vuka ng'ambo ingine kule, na kile unataka utapokea kwa jina la Yesu. Ng'ambo ile ingine kuna nguvu mpya. Ng'ambo ile ingine kuna uponyaji. Ng'ambo ile ingine kuna kazi. Ng'ambo ile ingine safari na milango ya ng'ambo itafunguka. Pigia Yesu makofi. Basi leo kuna mtu Mungu anamkujia, anamwambia twende, twende. Kuna mtu leo akiombewa atavuka, atatoka kwa haya maisha madogo madogo, Bwana akimshika mkono na kumsaidia. Sema amen.
Amen.
Mtu anisomee kitabu cha Proverbs 20:20. Proverbs 20:20. Mtu anisomee hapo. Kuna kitu nataka nikwambie. Unastahili kuabudiwa.
Methali 20:20. Methali 20:20.
Inasemaje?
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Soma tena.
Methali kifungu cha 20 mstari wa 20. Biblia inasema amlaaniaye babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Sema amen. Watu wengi wale ambao mnaona wanahangaika, wale ambao wanahangaika siku ya leo, ni kwa sababu walikatana na mababa zao za kiroho na wazazi wale wa kawaida.
Ndio naona ulitoka tu, hauna mpango na ule mzazi, hauna mpango yoyote. That's why unazunguka, lakini unajipata kwa giza bado. Wale wanalaani wazazi wao, wawe wa kiroho, wawe ni wazazi wale wa kawaida, taa zao zitazimika katika giza kuu. Sema amen. Unatembea ukifikia mahali usikie kazi imeisha, urudi tena kule upatiwe kazi ya miezi kama 3. Ukimaliza ukiingia mwezi wa 4 kazi imekwisha, because uko kwa giza. Sema amen. Ukiwa mwaminifu sana kwa wazazi, kuanzia hapa kwa madhabahu haya, usikie ukiambiwa na kuhani wako, kesho kuna maombi, twende tukaombe. Kesho usiseme sitaenda. Kuna watu wengi wamelala sasa hivi, hawataki kuomba, na hata waambiwe na mama zao kule nyumbani waende, hawataki. Wako wapi hao? Basi taa zao zitazimwa katika giza kuu. Sema amen.
Amen.
Nataka kwenda kumalizia sababu nataka kuna vile Mungu anasema ya kwamba njia si salama, na anataka kuweka ulinzi, akupatie malaika ambao utatembea na yeye kule unakokwenda ukafaulu katika maisha. Sema amen. Kitabu cha Isaya 44 44. Nani yako hapo?
Amen.
Isaya 44 mstari wa 21 na 22. Nataka tusikize hizo verses.
Isaya kifungu cha 44 mstari wa 21 hadi 22. Kumbuka haya, ee Yakobo, nawe Israeli, maana wewe yu mtumishi wangu, nimekuumba, umtumishi wangu, ewe Israeli. Hutasahauliwa na mimi. Mstari wa 22, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu inirudiae, maana nimekukomboa.
Sema amen. Mungu anaongea na anaelezea habari sana. Mtu huyo alikuwa anaitwa Jacob. Angalia hiyo mic vizuri. Maandiko inasema anampembeleza sana, anamwelezea, anamwambia Yakobo, nimekuondolea dhambi, makosa yote nimekutolea, sababu mimi nimekupenda ewe Jacob. Wewe ni mtumishi wangu, nimekuita ukapate kunitumikia. Sema amen.
Amen.
Siku ya leo Jehova akikuteua na akikuita, basi usichoke katika safari. Usichoke katika safari, maana Bwana ako pamoja na wewe. Na kila dhoruba katika njia zikiinuka na unatembea pamoja na Yesu, basi utashinda kila jaribu. Sema amen.
Amen.
Kila jaribu ya kila aina ambayo itainuka na umulilie Yesu kama wale mitume, atakuja na atakusaidia. Kuna mtu leo tukiingia kwa maombi, akweli ako tayari, ametayarisha moyo wake, amwambie Bwana, nataka kuvuka ng'ambo ile ingine, basi Bwana atamshika mkono. Sema amen. Kuna mambo nataka kuyataja.
Kwa nini watu uluso wakati wametoka kwa madhabahu? Umekuwa kwa usiku mzima ukiabudu, ukiabudu na umeomba, lakini ukienda pale nje, ukitoka kwa madhabahu unaambiwa habari mbaya. Hata ukienda kazini, hata ukiwa, watu wengi hawajaelewa kwamba Mungu anaweza akakupitisha kwa mambo, anakupitisha kwa moto, aone kwamba uko na imani ya kutosha. Uliza jirani yako, uko na imani ya kutosha wewe?
Na imani ya kutosha wewe.
Nataka kumalizia na kitabu cha Ezekieli uone ni kwa nini mtu ambaye ni mumbili, ambaye ni mtu ameokoka, lakini inaweza fika mahali kama ana Yesu katika safari, anaweza akachoka na safari ya kuhubiri na ya kuingia kanisani. Mambo haya yalimpata Ezekieli, haikuwa mambo ya kawaida, lakini Mungu akamwambia na Ezekieli, unyamaze, unyamaze na usilie. Mtu atusomee Ezekieli 24:15 and 18. Ezekieli chapter 24. Nataka kumalizia na hapo na nikaombe, nikutie moyo, nikwambie mambo yatakapokuwa yakiwa mabaya, basi usife moyo, Bwana yupo nawe. Tusikize Ezekieli 24 verse 15 to 18.
Ezekieli kifungu cha 24 kuanzia mstari wa 15 hadi 18. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, ninakuondolea kwa pigo moja tunu mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala usichuruzike machozi yako. 17. Ungua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa, usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipe kilemba chako ukavae viatu vyako, wala usifunike mdomo wako, wala usile chakula cha watu. 18. Basi nilisema na watu asubuhi, na jioni mke wangu akafa. Nami nilifanya asubuhi kama nilivyoagizwa.
Sema amen. Unaona mambo yale yanaweza yakamfanya mtu aluso katika safari. Ezekieli alikuwa mhubiri, lakini ikafikia mahali akaambiwa, nitakuondolea kitu ambacho alikuwa anapenda sana. Alikuwa anapenda mke wake, alikuwa anampenda, lakini Mungu akamwambia, nitamuondoa, nitamuondoa mbele ya macho yako. Unamuonanga akiwa mzuri, lakini nitamuondoa. Baada ya kumuondoa, Ezekieli, usilie, usilie na usifanye matanga, hata usifunike mdomo wako. Akasimama asubuhi akahubiria watu, akawaambia Bwana anaokoa, Bwana anaponya, Bwana. Lakini ikifika jioni mke wake akafa. Lakini akaambiwa kama ni kuungua kwa moyo, sababu ulikuwa unampenda, ukaungue kindani ndani na watu wasikuone. Sijui kama ni wewe ungekuaje. Bwana atakusaidia leo. Unaweza kuwa unapitia mambo kama hayo. Ezekieli aliambiwa. Ndio nikasema kuna mambo mengine ya ndani sana na mtu hawezi akasema mbele ya watu. Ni mambo ya kindani. Ezekieli akaambiwa hata kama utasikia kulia, hata kama usilie, hata usionyeshe watu.
Amen. Amen.
Jitie moyo, valia viatu vyako vya kuhubiri, enda kuhubiri tu, lakini ujue mke wako anaondoka. Sema amen. Mungu anaweza akakutenganisha na watu ulikuwa unaona wakiwa wazuri, mbaki ukilia, kumbe amekutoa kwa mikono mibaya.
Amen. Basi ng'ambo ile ingine kuna amani, na kuna watu tunachukua leo. Kama uko na imani, uanze kuhama tu pole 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 ng'ambo ile ingine, na kukiwa na shida kwa njia, Yesu atatuliza mbali. Simama na miguu yako, nataka twende tukaabudu, tuingie kwa worship, mwambie Yesu, Bwana nisaidie. Basi tuko kwa kipindi cha mwisho cha maombi. Inawezekana leo Bwana anaweza kuwa yeye ndiye anakujia leo, anakuja leo kwako, asimame na wewe na kuambia, mtoto wangu, nilikuwa nimekukujia masaa haya yote unaona. Bwana anaweza kuwa anatafuta mtu mmoja amwambie, ingia katika mashua yangu, ingia katika merikebu hii, twende pamoja. Basi tukiwa katika hali ya kuomba na kuna hitaji uko nayo na si ya kawaida, kule kwa moyo unasikia ukiumia. Ezekieli aliambiwa usilie, lakini ungue tu kwa roho. Kuna mambo unaweza ukasema na mengine huwezi ukasema. Hayo ni yale mambo unachukuanga hatua, unamwambia Bwana, navuka tu, navuka tu ng'ambo ile ingine, navuka tu, navuka tu ng'ambo ile ingine. Basi ukachukue hatua, ukakuja hapa tukaombe tu, na nikwambie ng'ambo ile ingine umeingia, Bwana atakusaidia, Bwana atakutendea wema. Kuna mambo kadha wa kadha, kuna dhoruba zimeinuka kiasi ya kwamba hauna uwezo wa kusikemea, lakini kule unaenda njia si salama. Enda na Yesu, enda na Yesu. Inua mikono yako juu. Sante Yesu mwana wa Mungu. Bwana unaweza. Sante mwana wa Mungu.
Mshukuru Yesu sasa. Neema ya Bwana tangulia mbele yangu. Neema ya Bwana tangulia mbele yangu. Neema ya Yesu tangulia mbele yangu. Moto wa Bwana tangulia mbele yangu. Neema ya Yesu tangulia mbele yangu. Hiyo ni nafasi ya mtu mmoja tu ambaye anasema, Bwana nisaidie, nivuke na wewe ng'ambo ile ingine. Hiki ndicho kipindi cha mwisho cha ukombozi. Basi unganika sasa na Roho wake Jehova mahali hapa. Bwana akakomboe maisha yako kule unataka kwenda, basi Bwana akaende na wewe. Neema ya Bwana tangulia mbele yangu. Neema ya Bwana tangulia mbele yangu. Neema ya Bwana mbele. Tukiwa katika hicho kipindi, maana katika ile safari, njia ambayo unasafiria sio salama, na kila masaa na kila wakati haujafaulu katika maisha, na tuko tuna wewe. Haujawahi pata mtu wa kukwambia tuvuke ng'ambo ile ingine. Yesu amekuja tena akaongea na Marko wa leo, kaambia nenda kaambia wale watu wangu kuna neema ng'ambo ile ingine. Unaweza kuwa uko hapa, lakini vita ni mingi, unahitaji Yesu akakukomboe. Unamhitaji Yesu katika safari. Unaweza ukasongea hapa mbele, tuombe, Bwana akufungue, usibaki kwa shida maishani mwako yote. Sijui kama uko na kuna hali imekuwa ni ngumu, just come forward. Usione haya basi, Kristo atakusaidia. Kristo atasimama na wewe. Kuna hali imekuwa kama moto.
Bwana anatafuta tu. Moyo umekuwa mgumu, safari imekuwa ngumu, maisha imekuwa magumu. Jesus is here to heal you quickly. Bwana akuponye tu. Asante Yesu. Watu wa ndoto mbaya, wale mnaotanga, nafasi hiyo ni yenu bado, ndio tukapate ukombozi mara moja tu. Asante Yesu, maana unaweza. Wewe ni mfalme. Kuna mwingine anahitaji kazi, huna kazi, unaweza ukakuja hapa tukaombe na wewe. Asante Bwana wa mabwana. Wewe Bwana unaweza. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, utashinda. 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 Jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, samehe. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Akikusamea anasahau, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Bwana. Inua mikono yako juu, mshukuru, mwambie Bwana, nataka kuvuka ng'ambo ile ingine. Ng'ambo ile ingine iko na uponyaji. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa. Kuna watu nawashika mkono wavuke ng'ambo ingine tu, ng'ambo ya baraka, ng'ambo ile ingine wanavuka tu, ng'ambo ile ingine. Kupitia kwa maombi yako, anza kuomba, mwambie Bwana, vuka pamoja na mimi. Njia sio salama sana, njia sio salama sana, njia sio salama, njia sio salama, lakini Bwana nikaenda na wewe. Njia sio salama, njia sio salama. Jehova Jireh akushughulikie sasa hivi, aanze kushughulika. Yesu, mahali mmesimama ni mahali watu pewa kazi, ni mahali watu pewa kibali kipya, ni mahali watu ponywa. Basi hapo ulipo, Yesu akusaidie. Inua mikono yako juu. Karibu mahali hapa, karibu Bwana Yesu, karibu mahali hapa, karibu. Mwamini Yesu sasa. Jiombee sana, jiombee sana, umwambie Bwana katika mashua yako, nisafiri na wewe tu, nisafiri na wewe tu, nisafiri na wewe tu. Ng'ambo ile ingine nimekwisha, Ng'ambo ile ingine. Kule kuna amani, kule kuna amani. Nimekujia maisha ya mtu, nataka kusaidia maisha yako. Bwana zungumza na wewe sasa. Ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili kuna amani. Yes, mimi naangamiza kila roho kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana aliye juu mbinguni, anayepeana mamlaka, anayepeana uwezo. Bwana akupea uwezo kuanzia sasa, na kila dhoruba zote za giza siachilie maisha yako, siachilie mawazo yako, siachilie na ndoa yako kwa jina la Yesu. Kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba iondoke, kila dhoruba inyamaze in the name of Jesus. Yes, neema ya Bwana inakuja kwako. Hiyo neema hiyo, hiyo neema ya kutuliza dhoruba in the name of Jesus. Yes, yes Lord. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, yes, kila uchawi, kila mahangaiko, kila mateso yanakaa kama moto, basi nimeyashika mateka kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za kuzimu, wachilie, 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 right now, right now, right now, right now, right now. Inaondoka, inaondoka hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inaondoka, inaondoka in the name of Jesus. Kila roho za giza ziachilie maisha yako, kila roho za giza in the name of Jesus nimekutenganisha na kila roho za kuzimu in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Roho ambazo zinakuzuia kwenda, roho ambazo zinakuzuia, nimekuja kusema basi tuvuke ng'ambo hiyo ingine, ng'ambo hiyo ingine, ng'ambo hiyo ingine, basi tuvuke, basi tuvuke, tuvuke ng'ambo ile ingine. Kuna amani, msaada, msaada, msaada unaopatikana, msaada unaopatikana. Kila milango iliyofungwa nimekamata kila ibilisi, kila kifungo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe in the name of Jesus. Receive your anointing. Kurasa mpya wa maisha. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uchawi naongelesha kila kifungo. Yes. Neema ya Bwana inayotosha ikaanguke kwa maisha yako sasa hivi. Uchawi katika miguu, uchawi katika miguu, naongelesha kila uchawi uanze kutoweka na kwenda in the name of Jesus. Kifungo kivunjike, hali yote mbaya kuachilie. Yes, nasikia nguvu mpya inashuka sasa, nasikia nguvu mpya inashuka. Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana anashuka kwako. Yes, yes, yes. Kila shida, kila mahangaiko inahama, inahama sasa, inahama sasa. Roho za kuzimu, roho za kuzimu nimezikamata katika jina la Yesu. Mwanze kuachilia yeye, mwanze kuachilia yeye, mwanze kuachilia miguu yake in the name of Jesus. Naweka moto kwa tumbo, chakula kile mlikula na yeye, kile chakula mlimkulisha, chakula cha kuzimu. Yes, neema ya Bwana inashuka juu yako, Tunavuka, tunavuka tukivunja kila madhabahu namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kila roho imeanza kuhama, imeanza kuhama, imeanza kuhama. Kila roho, kila roho ianze kuchanganyikiwa, kila roho ianze kuchanganyikiwa in the name of Jesus. Kila roho, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu naziongelesha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaongee kwako sasa. Mahali umekanyanga kila uchawi na kila nguvu zote za giza hapa umekanyanga, sianze kuvurutwa sasa, sianze kuvurutwa sasa in the name of Jesus. Pokea neema mpya ya utawala, imekuletea amani na kazi njema katika maisha. Chochote kile ukupokea kwa mikono yako, nimekubariki leo na kusema Yesu mwana wa Mungu avuke na wewe ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili, kushika mkono kwa jina la Yesu. Pokea amani kuanzia leo. Nimefunga kila milango yote ya giza, nimefunga kila laana kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nimekufungulia ukurasa mpya wa maisha, na wachawi wako wote wameondoka in the name of Jesus. Asante Yesu. Ng'ambo ingine, ng'ambo ingine, tunavuka namna hiyo, tunavuka namna hiyo, tunavuka namna hiyo. Ng'ambo ingine tunavuka namna hiyo in the name of Jesus. Tunavuka namna hiyo in the name of Jesus. Kila roho, kila maroho ya giza, kila maroho ya giza, fire on you. Chomeka, chomeka, roho za giza, chomeka, chomeka, chomeka in the name of Jesus. Anza kuchomeka, anza kuchomeka, kila roho, kila roho, kila roho, mwanze kuhama, mwanze kuhama, mwanze kuhama. Fire on you, fire on you. Chomeka, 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 chomeka. Fire on you, fire on you. Kila roho, kila roho, kila roho za kuzimu. Yes, yes, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu. In the name of Jesus. Kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu. Yeah. Wachilie in the name of Jesus. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Mwanze kuhama na kwenda, mwanze kuhama na kwenda, mwanze kuhama na kwenda in the name of Jesus.
Name of Jesus. Set you free. Render you powerless.
Nimekuweka huru.
Be free.
I surround you with the blood of Jesus.
Fire. Wall of fire.
Kuanzia sasa hivi
Jesus. Over.
Bwana avuke na wewe ng'ambo ile ingine.
Yes.
Receive new anointing.
Breathe Jesus.
Jesus mighty name.
Breathe Jesus.
Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Msaidie. Msaidie kusimama. Msaidie kusimama. Unaweza, unaweza Bwana, Hata kila anga zote kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, nimekuweka huru. Pokea amani ya Yesu. Jesus mighty name. Nyosha mikono yako hapa sasa hivi. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Tamka neno. Tamka neno tu. Tamka neno. Tamka neno. Tamka neno tu. Jesus.
Pasua miamba. Pasua Baba. Pasua Baba.
Thank you, Jesus. Simama mstari. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Ngoja, simama na miguu. Simama tu. Simama tu. Simama tu. Salimia. Nisalimie. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kile ambacho kimekufunga kwa jina la Yesu, iachilie maisha yako. Toka kwake.
Yes.
Toka kwake.
Toka.
Ewe pepo mchafu.
Yes.
Come out.
Yes.
Come out.
Yes.
Come out.
Yes.
Fungua yeye.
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 In the name of
Fungua yeye. Fungua yeye.
Fire.
Kila roho.
Yes.
Kila roho.
Yes.
Kila roho.
Yes.
Nimewashika mateka.
Funga virago.
Chochote kile ambacho kimekufunga, toa.
Toa.
Toa hiyo yote. Toa hiyo yote.
Milango
Toka. Toka kwake. Toka kwake.
Toka.
Toka kwake.
Pasua.
Toka kwake.
Name of Jesus.
Toka kwake. Toa hiyo.
Hiyo roho.
Toa hiyo. Toa hiyo. Kila roho. Kila roho. Toa hiyo.
Hiyo.
In the name of
Toka. Jesus name.
Simama.
Loose.
Simama. Simama msichana. Jipe moyo. Sema Bwana Yesu. Simama vizuri. Sema Bwana Yesu. Simama vizuri. Sema Bwana Yesu. Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe makosa.
Kuanzia leo Bwana niokoe.
Kuanzia leo niokoe, ponye
Niponye na kila nguvu zote za kuzimu.
za kuzimu.
Nimekubali wewe Bwana
Nimekubali wewe Bwana ukaniokoe.
ukaniokoe. Katika kile kitabu cha mauti. We sema katika kile kitabu cha mauti. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Yes.
Mungu uishiye milele, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Hii roho naikamata katika jina la Yesu Kristo, nikitumia uwezo wako na mamlaka Jehova, na mamlaka yako Jehova, kila roho ambao Bwana inamzuia, inamfunga, come out now in the name of
Out. Jesus.
In the name of
Jesus.
Nimekuwekea kuongea kwako. Receive it now. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisamehe dhambi na makosa, nivute, nivute katika kile kitabu cha mauti,
samehe dhambi na makosa. Nivuta katika kile kitabu cha mauti, niandike tena katika kile kitabu cha uzima.
kaniandike tena katika kile kitabu cha uzima wa milele. Bwana, nimekupokea kuanzia leo, nisaidie.
Bwana, nimekupokea kuanzia leo, nisaidie.
Mimi ni mtoto wako kuanzia leo, Jehova nitetee.
Mimi ni mtoto wako. Kuanzia leo Jehova, tetee.
Tuamini na tuombe. Baba Mungu uishiye milele, na kushukuru kwa ajili ya msichana huyu.
Yes.
Nasema yeyote ambaye nakiri Bwana kwamba amekupokea, malaika juu mbinguni hufurahia. Ipo Mungu uishiye milele, msichana huyu nampeana mikononi mwako, ukamsaidia na kila roho zote ambao sina mwandamo, kila dhoruba zote nimezinyamazisha, kama vile ulitembea na mitume na ukanyamazisha.
Yes.
Mungu uishiye milele, nguvu za mbali zikakutii. Hivi leo Bwana, kila roho ambayo zinaandama msichana huyu, kuanzia leo sikatulie kabisa, na msichana huyu akapate nguvu mpya tena.
Yes. Mm.
In Jesus name we pray. Amen. Muonyeshe mahali ya keti. Muonyeshe mahali ya keti. There is power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the blood of Jesus. There is power, power, wonder working power in the blood of the Tukiwa katika hiyo hali, sijui kama kuna mtu anasema nataka kuvuka ng'ambo ile ingine. Haujawahi pata mtu wa kukuambia tuvuke, lakini leo Bwana amekutoa mahali kwenda mahali pengine. Wewe unaota ndoto mbaya na kila saa unaandamwa na maroho ya kuzimu. Nataka kuombea mtu kama huyo. Umeona vitu ambazo hazikuwa za kawaida, hizi ndoto mabaya. Sijui kama uko hapa. Kuna kitu uliona usiku, ingine uliona tu kapotea. Ndoto zile mbaya zikikuja zinaachanga ujumbe na zinapotea, zinaingia kwa blacklist, sionekanangi, lakini zimeacha ujumbe wa kusumbua. Sijui kama kuna mwingine unaonanga hizo vitu. It's a kind of a message. Umeona watu wakiuana, umeona watu wakizikwa, umeona ukitembea, umeona nyoka, vitu kama hizo. Sijui kama uko hapa. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Habari yako? Unaotanga nini? Unaonanga nini usiku? Wacha tusikie.
Usiku wa leo niliota ndoto ya kuwekelewa kesi.
Yeah. Ya kuwekelewa kesi
Lakini ikafika mahali nikashinda.
ukashinda.
Kabla nishinde kulikuwa na ungumu.
It's okay. Hiyo kesi uliona ikiwaje?
Ilikuwa ya kuwekelewa msichana wa shule.
Msichana wa shule. Na yule msichana wa shule ako wapi? Ako. Huyo msichana wa shule ako wapi?
Si, tu niliona nimewekelewa hiyo kesi.
Hayuko.
Sikumuona.
Hukumuona msichana wa shule. Hapo nyuma ni nini ingine uliona?
Hakuna ingine.
Hakuna ingine. Na hiyo kesi imeisha. Jina la Yesu. Bwana atakusaidia na atasimama na wewe. Baba Mungu uishiye milele, kila ujumbe ambao umeachwa na mimi nimekuja kuutoa, na usikuja hata kutimia hata kidogo. Kila kesi ambayo zinapangwa kwa jina la Yesu, namuondolea huyu ndugu lawama na mikosi, laana na mahangaiko, mateso yasiyo na mwisho.
Yes.
Nimekuondolea kesi zote, nimekusalimia na mkono wa nguvu sana, mkono wa uponyaji. Bwana akakusaidie na akakutie mafuta ya kiunabii. Jesus name we pray. Amen. Kuna mwingine nataka kusikia watu wawili tu wanaonanga nini? Hizo ndizo vitu zinamaliza watu. Alafu habari yako? Songa hapa Kaluki. Habari yako? Leo ni lini? Ni Saturday ama ni Friday?
Friday.
Very good. Ni Friday tu. Okay. It's okay. Sasa unaonanga nini?
Naota nikitoa nyimbo, nikiamka asubuhi, pata nimeandika tu maandishi sikumbuki.
Ehe.
Tena naota nikiombea watu kwa mkutano. Alafu naota tena nikiingia kwa shimo, nikikaribia kuzama, tena mtu ananiokolea naamka. Jana usiku nimeota huko nyumbani kukiwa na mazishi kubwa sana. Nilikuwa naona watu wa home wakiwa huko wote. So sikuwa najua ni ya nani.
Mazishi na nyimbo na kuingia kwa shimo. Sasa mazishi na shimo zinafuatana, ukae ukijua namna hiyo. Nyimbo utaimba, pengine tujui ni nyimbo gani, lakini Bwana anakusaidia. Kunazo roho za mauti, basi sina kutafuta, pia sina tafuta watu hawa wa nyumbani. Heri muamini Bwana leo akusaidie utoke tu kwa hiyo shimo. Bwana akasimama na wewe. Mazishi, Ezekieli akaambiwa, nitaondoa mtu wa maana kwako, lakini usilie. Mtu wa maana akiondolewa kwako utalia, hautavumilia kama Ezekieli. Basi huyu alikuwa anaotewa, hawa ni wewe, kule unaingia kwa shimo. Bwana akakutoe tu. Funga tu macho yako tukaombe. Na baada ya kufungua macho yako, utakuwa umehama kutoka huko na kwenda ng'ambo ingine ya maisha. Mauti na roho za kuzimu hazitambaki kwako, na kila makaburi imepanua mdomo, majeneza yote ambayo yametengenezwa kwa ajili yako, jina la Yesu Kristo, naondoa huo mzigo right now in the name of Jesus. Mzigo huo wa majeneza, mazishi, mwame na kwenda, mwachilie huyu
Yes.
in the name of Jesus. Roho za mauti, mwachilie huyu, mwachilie roho za mauti,
Yes. Yes. Yes.
roho za mauti, makaburi nimewashika mateka.
Yes. Yes. Yes.
Nyinyi ndio mnaotea watu na kumeza watu.
Yes.
Nimewashika mateka.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Na kuondolea hiyo kesi sasa.
Yes.
Zimeanza kwenda.
Yes.
Zimeanza kwenda.
Ondoka.
Zimeanza kwenda.
Ama.
Kila roho zimeanza kwenda.
Yes. Enda.
Zimeanza kwenda.
Yes.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Maroho ya kuzimu.
Yes.
Mwanze kuhama.
Yes.
Mwanze kuhama.
Yes.
Na kuachilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Achilia.
In the name of Jesus.
Yes.
Ndio hiyo inaondoka.
Yes. Ondoka.
Ndio hiyo inaondoka.
Ondoka.
Maroho ya kuzimu.
Yes.
Maroho ya kuzimu.
Yes.
Maroho ya makaburi.
Yes.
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 Achilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Yes.
Achilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Achilia.
Yes. Na kuchoma na moto.
Moto.
Na kuchoma na moto.
Fire.
Na kuchoma na moto.
Fire is on you.
Na kuchoma na moto.
Moto.
Na kuchoma na moto.
Fire is on you.
Na kuchoma na moto.
Yes. Fire.
Mwanze kuhama na kwenda.
Ama.
Muhame na kwenda.
Come out.
Yes.
Out.
Yes.
Yes. Out.
Yes. Come out from her.
Yes. Out.
Nimewashika mateka kila makaburi.
Yes. Yes.
Kila makaburi.
Yes.
Kila maroho ya mauti.
Yes. Achilia.
Yes.
Achilia.
Yes. Achilia maisha yake.
Achilia sasa.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia sasa.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Mwacheni peke yake.
Yes.
Mwacheni peke yake.
Yes.
Bwana anamshughulikia.
Achilia. Yes.
Kila roho za giza.
Yes.
Kila roho za giza.
Yes.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Nimewakamata.
Kwa jina la Yesu.
Nimewakamata.
Yes.
Nimewakamata.
Yes.
Nimewakamata.
Yes.
Nimewakamata.
Yes.
Maroho ya mauti.
Toka. Toka.
Achilia yeye.
Achilia.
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 Achilia yeye. In the name of Jesus.
Achilia. Kwa jina la Yesu.
Achilia.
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 Achilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Achilia.
Achilia yeye.
Achilia.
In the name of Jesus.
Achilia. Kwa jina la Yesu.
Achilia yeye.
Yes, achilia.
We arrest.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Kila roho.
Yes.
Kila roho ya giza.
Achilia. Utaachilia.
Yes. Anza kuchomeka.
Chomeka.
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 Anza kuchomeka.
Chomeka. Chomeka.
Achilia.
Chomeka.
Achilia.
Fire.
Achilia.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Yes.
You are the Lord and you are the King.
Yes.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Yes.
Every power born down, born down,
Free power. Yes. Go down.
born down in the name of Jesus.
Go down. Yes.
Surrender before the Lord.
Right now. Right now.
Achilia yeye.
Come out.
Achilia yeye.
Come out.
Achilia yeye.
Come out.
Achilia yeye.
Out.
Achilia maisha yake.
Out.
Achilia maisha yake.
Out.
Achilia maisha yake. In the name of Jesus.
Loose now. Loose.
In the name of Jesus.
Yes.
Kila roho. Kila roho za giza.
Achilia.
Vunja, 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 vunja. Vunja kila
Maroho ya makaburi.
We disconnect every connection in the name of Jesus. Baba, mawasiliano tunakata kwa jina.
Upako mpya unakuja kwako. Upako mpya unakuja kwako.
Yes.
Upako mpya unakuja kwako.
Yes.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Kila roho za giza.
Yes. Yes.
Kila mauti.
Fire on you.
In the name of Jesus.
Fire.
I set you free. In Jesus' mighty name. Amani kuja kwako. Nimekurekeshea amani na utulivu. Amani na utulivu. In Jesus' mighty name. Anza kuona tena mambo mema. Habari yako? Nisalimie. Salimie. Leta yeye. Kuja. Salimie.
Kuja, kuja tu hapa. Nataka kusikia. Kuja. Umeona nini? Eh? Hebu niambie. Hebu usilie. Simama hapo tu. Umeona nini? Eh? Simama tu hapo. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Eh? Simama tu hapa. Simama tu hapa. Usiende. Nataka kujua. Simama hapo. Hizo roho zimeenda. Zimeenda hizo roho. Wewe nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Nimeleta amani kwako na utulivu katika safari yako ya maisha. Bwana akusaidie. Yeyote anatafuta maisha yako, nimemshika mateka. Akiwa mahali yako, akuwe Ukambani, akuwe Nairobi, kila mchawi anayetembea na maisha yako nimemshika mateka na nimekurejesha amani. Mtoto wangu, pokea amani ya Bwana. Salimie. Habari yako? Unaona nini? Umeona nini tukiomba? Get courage. Niambie. Unaona nini? Eh? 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 Simama, simama tu. Nisalimie. Salimie mkono. Receive new anointing in the name of Jesus. Worship. Simama tu. You are neema, Yesu, you are neema kubwa. Ako wapi sister yake? Kuja. Kuja. You are neema, Yesu ni wa neema kubwa. Mshike mkono. Shikaneni mkono. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu wetu ni wa neema kubwa. I surround you with the blood of Jesus. Hakuna roho za kuzimu tena. Nimekukomboa na kukuletea amani, na kila roho za giza zinazofunga maisha yako, maroho ya kuzimu, in the name of Jesus. Bwana akakutendee, Bwana akakutendee wema, Bwana akutendee wema, Bwana akutendee wema. Nimetoa kila roho yote ya kuzimu, nimetoa kila roho zote za kuzimu in the name of Jesus. Nimekuregeshea amani na kila kifungo na kila minyororo yote Bwana amekuponya nayo. Tangulie Bwana, tangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, In the name of Jesus.
Sifa na nguvu.
Hizi ni zile vitu mnawekewa na mnawekewa na maangano. Hizi unaona, hizi ni vitu za kusimu. Wale wasichana mjajua, usione watu wakivalia useme ako smart. Hizi ni vifungo. Hizi unaona ni vifungo vya msichana. 1, 2, 3. Basi hizi ukiwa nazo hakuna mahali unaweza ukaenda hata utake nini. Hizi ni vifungo, na kwa jina la Yesu Kristo umekuwa mikubu ya kawaida, huna uwezo tena. Jesus mighty name. Salimia na mimi basi. Sema Bwana Yesu, nisamehe makosa na dhambi.
Nadhani leo
Kuanzia leo niandike katika kitabu cha uzima wa milele.
niandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Ukanifute sasa katika kitabu cha mauti.
Kanivute sasa katika kitabu cha mauti.
Nikubali Yesu na nitakutumikia katika maisha yako.
Nikubali Yesu, nitakutumikia
Kwa jina lako nimekupokea.
maisha yako, jina lako nimekupokea.
In Jesus name.
Amen.
Tuamini, tuombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni mwema. Msichana huyu umempokea na amevuka ng'ambo ingine. Ng'ambo ya pili iko na amani. Msaidie kuanzia sasa. Jesus name we pray. Amen. Sasa habari yako. Sasa hizi mtu upewa aje? Nataka kuendea zangu. Hebu nielezee. Hii ni ya wapi? Gocha. Hii inavaliangwa wapi? Masikioni. Venice, hebu nielezee. Hii ni ya wapi? Inavaliangwa kwa masikio.
Shikana na hiyo.
Oh, hii inashikana na hii.
Inaingizwa hapa kwa shingo.
Oh. Kuna vile inawekangwa. Basi hizi ni vitu za mbali. Alafu ukifungwa unasikia aje ukifunga?
Vizuri.
Unasikia tu vizuri. Sasa hivi unasikiaje?
Kama siko comfortable.
You are not comfortable. Ulitoa wapi?
Nilibaiwa.
Nataka hapo tu. Kuja Venice. Nataka kwenda kubaiwa. Sponsor. Ulibaiwa na nani?
Eh?
Ulibaiwa na nani? Na mtu fulani. It's okay. Akakwambia uko unavalia. Ni kweli? Alafu usipovalia itakuwaje?
Tuachane.
Mwachane. Yeye anaenda kanisa wapi? Anakunywanga pombe. Anaenda kanisani wapi?
Sijui.
Sawa, umwambie umeachana. Nakupea kijana mmoja hapo. Sawa. Steve ako wapi? Pastor Steve. Haya. Pigia Yesu makofi. Yeah. Hii tutabaki nayo hapa. Ni kubadilishana. Wewe unaniachia hii na mimi nikupie kijana. Ni kweli? Hapo ni sawa? Sababu hizi ni vifungo. Mungu amekusaidia na amekufungua. Hakuna vita tena. Amen. Atakupigia simu, utaniambia bila nilikwambia. Si hapo ni sawa? Si hapo ni sawa? Yeah. Enda uketi. Nataka kusikia mtu wa mwisho. You had a dream na imekusumbua for long. Kuna mwingine anasema mimi nimesumbuliwa na hiyo. Basi kama yuko tunaweza tukaketi na Bwana apate kubariki.
Wale.